Jumla, kila binadamu huwa na ndoto ya kukutana na nyota wake. Duncan Muindi kutoka kaunti ya Makueni aliposikia somo wake katika Marekani Bill Gates anazuru eneo lake Kathonzweni, alitamani sana kumuona na kumpa zawadi, ila bahati haikumpata. Hata hivyo, alifahamu kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika, kwani aliweza kuwaonesha wasaidizi wake Gates zawadi hiyo na wakafurahia mno. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Duncan Muindi kutoka Kathonzweni, kaunti ya Makueni, alikuwa ametoka nyumbani mapema siku ya Jumanne akiwa na matumaini ya kumwona bilionea kutoka Marekani Bill Gates na kumkabidhi zawadi ya kazi yake ya sanaa.
Yellow, green, red na blue ni ile
Muindi alitarajia kuwa Gates angefurahishwa sana na zawadi hiyo aliyokuwa amempelekea, lakini hayo hayakutimia.
nilikuwa na ngoje hiyo, yani kuna akichukua vile atasikia akiona, so nilikuwa na anticipate hiyo sana.
Wapambe wa tajiri huyo wa kampuni ya Microsoft walimzuia kumkaribia, ila waliangalia sanaa hiyo na kumpongeza sana, ila hawangeweza kuibeba kwa ajili ya ukubwa wake.
Kenye nimefanikiwa kufanya hakuweza kuiona, lakini kuna hao watu wanafanya kazi na wao ndo wameweza kuiona na waka appreciate sana, wakasema ni nzuri, wakasema hiyo idea iko fiti, so wakasema pia ni kubwa sana, iwezi ingia kwa hiyo gari yao, so wangebeba.
Muindi alibaki tu kufanya maonyesho ya kazi yake kwa wapita njia katika hospitali ya Kathonzweni kama kumbukumbu kuwa mwanateknolojia na bwenyenye huyo alikuwa amezuru mahali hapo.
Nika appreciate hivyo sababu nilikuwa nataka tu kuipeana na at last imekubalika, so although si kufikia ile nilikuwa nataka, lakini niko tu happy hivyo venye tumesema.
Bill Gates yuko nchini Kenya kwa siku mbili hadi tarehe 17 Novemba. Tajiri huyo alikutana na maafisa wa afya kaunti ya Makueni na anatarajiwa kukutana na baadhi ya viongozi na wanabiashara nchini. Martin Mwangi, NTV.